Nimefurahi sana kusikia kuhusu kikundi hiki chenu, na baba atawaelezea mipango yake kuhusu baadhi ya maneno ambayo mmezungumzia hapa. Mumeitisha serikali ambayo itatengeneza mandhari ama to create an environment ambayo inawezesha nyinyi kufanya kazi yenu. Mumeitisha access to financial support kwa sababu nyinyi muko katika maswala ya elimu, afya na mambo mengine ambayo mmewazungumzia. Sisi hapa ODM na chini ya kinara wetu tunaamini kwamba lazima any government that is calling itself a government lazima ilete njia za heshima za watu weza kujimudu. Sisi tunaamini in human dignity. Even the work that you do must be dignified work. Najua kuna rafiki zetu wengine walikuwa wanatembea wakisema kazi ni kazi, wakafika huko Ukambani wakakutana na dada zetu wale wanafanya kazi ya usiku, wakagundua kumbe kazi si kazi, wakaanza kuwaambia, oh, tutafanyia nyinyi harambee, muache hii kazi ya usiku, muanze kufanya kazi ya heshima. Kumbe kwa mioyo yao wanajua kazi si kazi. Wewe ukiwa kiongozi, kama kazi hiyo ambayo unaambia kijana wa mwingine afanye, mtoto wako mwenyewe hawezi fanya, usipatie mtoto wa mwingine hiyo kazi. Kama watoto wako wao wanapatiwa ambassador katika nchi za Ulaya, usipatie watoto wengine wa wengine wheelbarrow, ati wao wasukume wheelbarrow. Hata Biblia inasema baba mzuri, mzazi mzuri haezi itishwa mkate na mwanawe ampatie mawe. Usiitishe ama usiitishwe samaki na mtoto wako alafu umpatie nyoka. Sasa hawa ndugu zetu ambao walituahidi kazi milioni 1 kila mwaka, leo hii wanataka tusukume wheelbarrow. Sisi kama vijana hiyo mambo tumekataa. Kazi si kazi, we want kazi ambayo ni kazi ya dignity, kazi ya heshima, na wao ndani ya mioyo yao wanajua. Mheshimiwa Raila, hawa jamaa saa hizi ya upinzani, hata leo hii wako maeneo ya Nyanza, watu wetu wamesema wanaenda ku hand over instruments of oppositions kwao, waanze kuzoea hiyo kazi mapema. Wameanza tayari kulia baba, wanalia, nasema, oh, sijui mawaziri wanakuunga wewe mkono, sijui Matiang'i amefanya nini. Hizo ni tactics za upinzani, wanajitayarisha kukataa matokeo ya uchaguzi. Mimi nimeanza kuwa na wasiwasi. I want William Ruto to assure this country that he will accept the result because baba, tumeanza kuona all signs, kwa sababu pia vile hawa ndugu zetu wa Ukambani wameona dalili, hata Ruto ameona dalili tayari, amejua hii kitu imeenda. Sasa ameanza kuleta shida ili akatae matokeo ya uchaguzi. Tunataka tumwambie we want an assurance from the official leader of opposition from 2022, William Ruto, that he will accept the decision of Kenyans.